Yes, what to do, what to do. Naitwa Kenneth Kevin Exclusive African Sun, the one door in town, in charge wako wa stori za burudani as usual. Leo tunakutana tena kwa ajili ya kupiga story katika kilenge chetu hiki cha burudani. Una kumbukumbu vizuri kuwa wiki hii iliyoisha kulikuwa kuna bonge moja la show ambalo lilikuwa la kufungia mwaka pale Lamada Resort ambalo alifanya Diamond Platnumz pamoja na mpenzi wake Zuchu, lakini akiwa pia ni msanii mwenzie kutoka katika record label ya WCB. Lakini before hiyo show kulikuwa kuna interview ambayo alifanya Diamond Platnumz pale kwenye kipindi cha The Switch cha Wasafi FM na kina Lily Omi, na moja kati ya maswali ambayo aliulizwa ni kuhusiana na Marioo, na akasema kuwa Marioo alikuwa ni moja kati ya wasanii ambao waliombwa kusainiwa ndani ya WCB, lakini Diamond Platnumz akaona kwamba Marioo ni mkubwa na akamshauri mambo mengine kwamba Marioo ajipambanie kivyake and stuff like that. Sasa stories zikawa nyingi sana baada ya Marioo kukataa au kukanusha kwamba yeye hakwenda nyumbani kwa Diamond Platnumz na wala hilo swala haliko hivyo kama ambavyo linaendelea huko mitandaoni. Sasa hiyo ilikuja baada ya moja kati ya mashabiki wake kuhoji Marioo, ni kweli ulikuwa unatia huruma usainiwe WCB, ulikuwa unajitia aibu man. Godi amekubariki talent kubwa, fight till end, keep it up Toto Badi. Yeye akajibu hamna kitu kama hiyo jomba, afu akaweka emoji fulani hivi. Sasa hiyo comment yake Marioo ndio imezaa mambo mengi sana. Leo hii Baba Levo ameibuka na kuandika ujumbe huu kwenye Instagram yake huku akisindikiza na picha ya Marioo, ambao ujumbe huu umesomeka kama ifuatavyo: Mdogo wangu Marioo, leo unakataa kwamba hukuomba kusainiwa na Diamond. Kweli? Umenituma mara ngapi nikakubembelezee kwa Diamond? Tena ulikuwa msimu ule redio imefungiwa tu Wasafi Village. Mambo mengine kubali tu, kozi ni ya zamani. Afu akaweka emoji kama za kuomba msamaha hivi. Sasa comment hiyo ya au posti hiyo ya Baba Levo imempelekea Abbah Process ambaye ndiye manager wa Marioo na producer kuja juu na kumandikia naye ujumbe kwenye comment section Baba Levo akiandika kama ifuatavyo: Baba Levo, si kila kitu cha kukurupuka na kukipa nafasi kwa ukubwa huu, wakati wewe unajua ukweli wote. Na hii issue, Marioo ni msanii ambaye anaheshimu kila mtu na anapambana sana kwenye njia yake. Kwa hiyo ukitaka kucomment chochote kuhusiana na jambo hili, iwe ni comment kwenye mtazamo chanya bila kumdidimiza for the sake of the whole industry, kwa sababu ukweli unaujua. Ifike wakati uheshimu biashara za watu, usitetee kazi yako kwa kuharibu biashara za wengine. Sasa najiuliza unataka kutengeneza nini kati yao? Hiyo ulikuwa ni comment ambayo aliitoa Abbah Process ambaye ni manager wa Marioo, lakini pia hiyo ilikuwa ni comment ambayo aliitoa Abbah Process ambaye ni manager wa Marioo, lakini ni producer wa mziki katika kiwanda hiki cha Bongo Flava. Baba Levo naye akaona so issue, akamjibu tena Abba kwa kuandika ujumbe unaosomeka: hukuwepo wakati tunaongea, kwani wewe ulijua kama tuliongea? Haya maongezi ulikuwa hayakuhusu kwa kipindi kile, ilikuwa ni siri kati yangu mimi na Marioo na Diamond. Mbele ya Diamond, Marioo alitaka kulia machozi pale Wasafi Village. So hiyo ilikuwa ni comment ambayo Baba Levo alimjibu Abbah Process ambaye ndiyo meneja wa Marioo. Don't get twisted, don't get nowhere. Naitwa Kenneth Kevin Exclusive in charge wako wa stori za burudani. Hii ni AS Update. Usisahau kusubscribe, ku like na comment. Acha comment yako hapo tujue kwamba alichokiandika Baba Levo yuko sahihi ama Abba ndiye yuko sahihi.